Dozen Selection.
Starter. Imewashika? Eh? Nataka nisikie imewashika. Tuko na audience hapa mbele, wageni waalikwa. Imewashika? Imewashika kweli. Sasa tuanze countdown kuanzia 10 mpaka 1. Nani ataanzisha? King Keke, naomba uanzishe hiyo.
All right. 1, 2, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, sauti 4, 3, 2, 1.
3. Ladies and gentlemen, this is the video right there.
Kila pembe.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote.
Crown TV. Crown TV. Crown TV. Hapa ni nyumbani.
All right, King Keke.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana jamani.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Hili ni tukio la kihistoria.
Kama SGR ilivyopita. Jamani, naombeni tukae. Naombeni tukae, asanteni sana kwa kusimama.
Kwa heshima na taadhima, King Kiba, naomba utamke rasmi ile namba.
No. 500, 415. Jamani, tunaweza kupatikana sasa hivi katika kingamuzi cha Azam 415. Watu wamekuwa wakitutumia comments nyingi sana. By the way, mimi ni fan namba 1 wa Crown Media FM, napitia katika zile page zao za Instagram sometimes na comment, msishangae na mahaba. Mimi ndo natakiwa ni mfano wa kuigwa. Umeelewa? Kwa hivyo nafuatilia kila kitu, naona comments, watu wanasema kwamba TV lini, TV lini. Hichi ndicho tulichowaletea watu wangu, wapenzi wetu, wasikilizaji. Sasa tunahitaji watazamaji. Karibuni sana. 514, 415, sorry. 415 mtatupata kupitia kingamuzi cha Azam TV. Tupigieni makofi kidogo. Mlichotutuma tumefanya. Sasa mnatakiwa kuenjoy burudani, elimishwa na Crown Media, burudika na Crown Media, tangazika na Crown Media, pata thamani kupitia Yeah.
Crown Media.
Nice.
Sasa King Kiba, tutaomba utupigie kapela ndogo kidogo, lakini nataka utoe mwongozo kwa Dula Planet kuhusiana, sisi tuko hapa kwa sababu ya kazi ambazo nyinyi mmezifanya.
Ndio.
Naomba utoe mwongozo President.
Hii ni taarifa fupi tu ambayo ningependa kwanza watu waelewe kwa sababu gani nakuja na starter. Nimeona tulishaanza, lakini vile vile mimi nimekuwa mtoto wa Bongo Flava, nimeingia na nimepata maisha yangu, na Crown pia nimekuwa mtoto wa Bongo Flava. Imepatikana Crown Media kwa sababu ya Bongo Flava. Nilichokifanya ni kwamba nakuja kutoa EP ya Starter, inakwenda kwa jina la Starter, which is Bongo Flava typical.
Makofi.
Lakini vile vile watu wangu wa media, Crown Media presenters, mpo?
Tupo.
Energy ndogo sana.
Tupo.
Crown Media presenters mpo?
Tupo.
Watu wangu wa kazi Crown Media mpo?
Tupo.
Crown Digital mpo?
Tupo.
Nyama, hivyo ndo nataka. Leo ni siku yetu ya sikukuu ya kufa mtu na watu wanashangilia majumbani.
Okay. King Kiba,
415
tuwaite presenters wale.
Tuwaite presenters wote.
presenters.
Johnny presenters.
Itakuwa vizuri tukifanya hivi pamoja.
Maana sisi hatuwasikii, tunataka watu wawaone. Alafu tutatoa maagizo kwa Dula.
Kwa wao wote pamoja hapa.
Haya.
Si wanakuja hapa.
Haya, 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 presenters
Njooni.
Presenters wa Crown
wote.
Karibuni sana katika stage.
wote.
Nataka mfanye. Natoa order. Sawa.
Natoa oda kwamba mziki wa Bongo Flava utaanza kupigwa baada ya kipindi hichi kiishe cha kasri, kikishaisha mpaka Ijumaa. Ni Bongo Flava 100%. 100%. Hatuna maana kwamba nyimbo zingine tusisikie, I mean tusipige. Hii ni kwa sababu ya heshima ambayo tunaipa Bongo Flava. Sisi kama Crown, ningependa pia watu waanze kusikiliza Bongo Flava kwa sababu ndio muziki ambao umewatoa wasanii wengi, umetutambulisha sisi wasanii wengi, kaka zetu waliopita, sisi tunaendeleza gurudumu. Kwa hiyo ndio oda Bwana Dula, naomba usimamie hilo jambo. Jamani, mmenisikia?
Nimepokea President. Nimepokea.
Basi ni hayo tu. King Keke.
Asante sana. Bwana Dula.
Mi natoa shukrani sana na naendelea kuwashukuru Watanzania kwa sababu ukitazama kiuhalisia sisi tuna muda mchache hewani, lakini imani ambayo wametubebesha inashangaza. Na nimekuwa nikiwauliza rafiki zangu na watu ambao tunashughulika nao, lipi kubwa mno ambalo sisi tunalifanya, lakini nimekuja kugundua wana mapenzi ya dhati sana Watanzania. Tumeanza vipindi tarehe 2 ya mwezi wa 7 na kama unavyoona tayari masikioni mwa Watanzania ni kama tupo zaidi ya miaka mingi tu. Kwa hiyo tunawashukuru na taarifa iwafikie kwamba Crown FM vile vile inapatikana Azam TV kupitia namba 67. CTV peke yake, hata radio vile vile unaweza ukaisikiliza ukiwa na kingamuzi cha Azam TV namba 67, lakini TV tunaonekana namba 415. Na President pamoja na Salim, sisi tunataka tufikishe ujuzi wa vijana hawa unaoona hapa mbele kwa uketo usiokuwa na mipaka.
Makofi.
Subiri.
Si umeelewa vizuri?
Umeniacha.
Ulumbi umeleta malaki.
Wait, wait. Uketo ni nini? Uketo manake nini?
President, tunataka tuwafikishe vijana hawa uwezo wao, tuufikishe kwa uketo usiokuwa na mipaka.
Sawa.
Tena si uketo tu, na maki isiyokuwa na vizuizi.
Yeah.
Subiri.
Ngoja, ngoja, ngoja. Jamani, tunashukuru sana, tunaomba tukapumzike wakati tunamaliza, tunafuata itifaki. Asante sana, maagizo yamefika.
Hebu subiri kwanza. Umeni surprise.
Okay.
Unajua it sounds very funny.
Okay.
Uketo ina sound funny. Lakini I need to know what is uketo.
Ni neno moja, uketo, usiyatenganishe maneno.
Si ndio uketo?
Uketo tulikuwa tunapata darasa hapa la Mlumbi yule pale, naomba unyoshe mkono President ya kuone.
Tulikuwa na mlumbi wetu yule pale.
Ametupa maneno mengi, moja wapo ni hilo uketo ukiwa na maana ya kina.
Nini?
Kina.
Wow. Cha Kiswahili.
Haya. Asante sana.
Neno la Kiswahili.
Kiswahili chake.
Oh.
Dula, tunashukuru sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Muda wa kasi unazidi kutupa mkono. Asante sana Bwana Dula. Tunamwomba Christina Koroso, afisa uhusiano wa